Mtazamaji wa J&R Mtita TV, mbele yako unachokiona hapo ni kuwasili sasa kwa basi la Yanga Afrika. Hiyo ni timu sasa ikiwasili hapa, na kama unavyojionea mwenyewe sasa timu imeweza kuwasili salama kabisa, na sasa tutarajie kuona wachezaji wakiwa wanashuka. Ndio unaona mbele yako sasa nikiwa na kuripotia hapa, timu ndio hiyo imeweza kuwasili hapa salama kabisa. Tunasubiri kushuka kwa wachezaji ili tu sasa tuweze kuona nani na nani anayeshuka hapa sasa. Kumbuka ni mchezo wa fainali kombe la FA, Yanga Afrika dhidi ya Coastal Union. Ni FA hiyo fainali katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa Arusha hapa. Ndio kama tulivyosema, timu imewasili salama. Tunasubiri timu ishuke ili tuweze kuona kile ambacho tumekuambia. Endelea kutazama mbele yako sasa nini ambacho kinatokea. Ukimtazama mbele yako ni meneja Hafidh Saleh akiwa anawasili hapa, anashuka huyo taratibu hivyo ndio, na utaona sasa au ni makomando wale ambao wanahakikisha kwamba timu inakuwa katika usalama wa kutosha kabisa. Na unaona hapo anashuka Mfikiro, Haji Mfikiro akiwa anashuka hapo. Na pia Senzo Masingiza Mbata naye akiwa anashuka hapa pia. Nimekwambia kwamba hapa ni Palace Hotel Arusha hiyo, lakini pia tunamuona afisa habari wa Yanga Afrika Hassan Bumbuli naye akiwa anataka kubeba kombe hilo ili aweze kushuka nalo hapa. Unaona anawasili hapo sasa, anawasili hapo, huyo ni Hassan Bumbuli akiwa anawasili hapa. Hassan Bumbuli huyo akiwa amebeba kombe hilo. Ndio Hassan Bumbuli, kocha Nabi, kocha Cedric Kaze wakiwa nao pia wanawasili hapa, lakini vile vile wachezaji sasa wakiwa nao wanashuka, golikipa huyo Msheli Twalibu Msheli na akiwa anashuka, Fiston Kalala Mayele akiwa naye anaelekea vyumbani, ndio wakiwa wanaelekea ndani. Hilo benchi la ufundi nalo, kipa Diarra, kipa Djigui Diarra naye huyu hapo akiwa ameshashuka katika basi ndio, lakini pia tunaona Makambo naye akiwa anashuka, Mwamnyeto, kapteni Mwamnyeto naye huyu hapo, Dennis Nkane huyo, kocha wa golikipa naye huyo akiwa anashuka, kocha wa viungo na akiwa anashuka. Ni benchi la ufundi la Yanga Afrika hilo, inapendeza sana hapa katika hoteli ya Palace Hotel hapa. Golikipa namba 3 huyo naye akiwa anashuka. Kama nilivyokuambia kwamba tuko hapa Palace Hotel hapa. Zawadi Mauya naye akiwa anashuka hapo, Ninja naye huyo naye akiwa anashuka taratibu kuelekea ndani sasa. Kama unafahamu Deus Kaseke naye akiwa anashuka, Shua Boy wanamuita Babu Kaju naye akiwa ameshuka hivyo mdogo mdogo kuelekea ndani. Huyo ni Juma Shabani naye akiwa anashuka, Athmani Yusuf naye unaona bwana wachezaji wanashuka, wachezaji mbalimbali wa Yanga Afrika, inapendeza. Boxer naye huyo hapa Faridi Musa, wanakiwa wanateremka mdogo mdogo. Dickson Ambundo, yuko mtaalamu hapo na Yakuba Sonye na akiwa na wasili hivyo. Faisal Salum Toto, Bakari kinashuka hivyo, Kibwana Shomari naye akiwa anashuka mdogo mdogo kuelekea hotelini. Ndio Haji Manara, Haji Manara mzee wa mbwembwe, msemaji wa club akiwa naye anashuka hapo, labda pengine naweza tukapata neno lake moja mbili tatu. Engineer Hersi naye akiwa anashuka hivyo mdogo mdogo kuelekea ndani ya vyumba, wakiwa na baadhi ya viongozi wakiwa wanaelekea ndani huko. Labda tuzungumze sasa baadhi.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.